Fuatilia matangazo haya kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwa mara nyingine, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Sakata ya mbegu ghushi, pakiti 13,000 za mbegu ghushi za mahindi zenye thamani ya shilingi milioni 13 zimenaswa katika operesheni iliyofanyika ndani ya kaunti ndogo ya Njoro huko Nakuru. Chichi Josephine anatuarifu zaidi kuhusu msako huo uliotekelezwa na idara ya ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS na mkurugenzi ya upelelezi jinai DCI.
Wakulima wamekumbwa na mshtuko kufuatia kugunduliwa kwa mradi wa kughushi mbegu za mahindi huko Njoro, kaunti ya Nakuru. Mbegu hizo zilipatikana wakati wa uchunguzi wa pamoja na upelelezi wa kaunti na maafisa kutoka KEPHIS. Ugunduzi huo ukiashiria uwezekano mkubwa wa uharibifu wa mazao kwa wakulima wa eneo la Njoro.
Kuna seeds ambazo ziko nyuma yetu, ziko na they are counterfeited, ziko na makaratasi ya Kenya Seeds na walipata 101 kg ya treated maize, which means ilikuwa tayari ikitoka iuziwe wakulima wetu.
Kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara alisema kuwa inasikitisha kuwa baadhi ya watu wasio waaminifu wamechukua fursa ya msimu wa upanzi kufungasha na kuwauzia wakulima mbegu ambazo hazijaidhinishwa.
Na nitahadharisha Wakenya mahali popote waliko wakati huu wawe careful. Sisi tutaendelea kusaka hawa because kunaweza kuwa kuna wengine, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wanapata mbegu ambayo inaheshimika, ambayo inaweza fanya kazi mzuri.
Mkuu wa kitengo cha kuidhinisha mbegu na afya ya mimea KEPHIS Bwana Simon Maina alisema maafisa wao wataendelea kukagua mbegu zinazouzwa nchini ili kuhakikisha wakulima hawadanganywi na wafanyabiashara walaghai.
We are into the planting season, and so we have seen a number of crooks have come up, and the president and the entire government is very keen on the quality of seed that farmers receive. And so we are on high alert at KEPHIS. We have sent our officers across all parts of the country. They are checking out the quality of the seed, and we are working with farmers and all people who have information.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alitoa onyo kali kwa watu wanaouza mbegu na mbolea ghushi, akibainisha kuwa maafisa wa usalama tayari wamewakamata watu wanaojinufaisha na mpango wa mbolea ya ruzuku kwa kuuza mbolea ghushi kwa Wakenya ambao hawana ufahamu.
We are also going to make sure that those who sell fake seeds or fake fertilizer face the music that they deserve. We must eliminate corruption. We must deal with those who want to sabotage our fertilizer program firmly, effectively, and conclusively.
Chichi Josephine, TV47.